Huku Wakenya wakiendelea kujadili bajeti iliyosomwa bungeni hapo jana na Waziri wa Fedha, suala la ukosefu wa ajira linazidi kuwakabili mamilioni ya Wakenya. Maelfu ya Wakenya walijitokeza leo katika afisi za kampuni ya G4S iliyotangaza nafasi 100 za kazi kutafuta ajira. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge alizungumza na baadhi ya vijana hao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ijumaa asubuhi na hali ilikuwa kama hii katika afisi za mafunzo ya kampuni ya G4S eneo la Embakasi jijini Nairobi. Maelfu ya Wakenya kutoka kila pembe wakifika kutafuta ajira. Hii ni baada ya kuona taarifa kuhusu nafasi za kazi katika kampuni hiyo. Wengi hapa walikuwa wamebeba mabegi na bahasha, ishara tosha ya safari walizofunga kutoka mbali. Lucas Ombudho kutoka Rusinga anaketi barabarani kutafakari baada ya kuchujwa, akiwa miongoni mwa wale waliofika hapa saa 12 asubuhi baada ya kusafiri usiku kucha. Ombudho aliondolewa kwa kutofikisha umri wa miaka 25, taarifa iliyomvunja moyo, ila kwa sasa hana budi ila kurejea nyumbani na kutafuta kazi mbadala.
Parents walikuwa wanajua nitapata kazi huku, sijapata. Then pia okay, kenye tulikuwa tunategemeanga sana hii nini, hii mambo ya kazi mtaani venye ilikuja ilikuwa inatusaidia. Sasa hii ukitembea Lakeside saa hii kazi mtaani hakuna, fishing pia fish hakuna.
Ombudho ni miongoni mwa mamia ya vijana waliovunjika moyo, hasa kwenye swala la umri na kukosa vyeti vya shuleni.
Kitu imenitoa huku ndani ni miaka ni 25, but next month tarehe 9 ndio nafikisha 25. So naona nimechoma transport kutoka Western hadi huku.
Nilimaliza shule 2011, kutoka huo muda wote sijapata tu ile kazi kamili.
Time nimefika hapa I was so stressed, but by the time nimeona wenzangu nikapata moyo. Number one, nikajua tuko wengi na nikajiuliza kama mimi mwenyewe niko kwa nyumba naona sina kazi na watu wengine, how are we surviving in this Nairobi?
Vijana hawa wanahofu kuwa hali hii huenda ikaendelea kuwa mbaya kutokana na hatua ya serikali kuongeza ushuru kwa bidhaa muhimu kama mafuta.
Unapata unaamua kwenda Saudi, ile yenye unatafuta kazi unazurura unazurura, unachoka unaenda Saudi. Wanatukataza tusiende, tusiende na Kenya watupei kazi. Si ni ile utatafuta ukishachoka unatafuta kwenda Saudi, tukufie huko, unaamua heri ukufie huko.
Takwimu za KNBS zinaonyesha kuwa Wakenya milioni 2.9 hawana ajira. Umati uliofika katika afisi za G4S eneo la Embakasi ni ishara tosha ya changamoto ya ukosefu wa ajira humu nchini, hali ambayo wengi wanahofia kuwa huenda ikaendelea kufuatia hatua ya serikali kuongeza ushuru katika sekta mbalimbali. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.